Kwa majina naitwa Ali Athmani, ni mpwa wa marehemu Bwana Salehe Idi Kitambulio, na nipo hapa kuelezea kwamba msimamo wa familia. Nafikiri baada ya kupata habari za msiba huu tumeushughulikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hatua sasa, na nasikia kwamba kuna taratibu za kisheria zinaendelea mpaka dakika hii zinazidi kufuatiliwa, lakini sisi kama ndugu wa marehemu tumekaa katika familia na jambo lilipotokea, sisi binafsi yetu jambo hili tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Sisi jambo hili tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, japo kuna mambo ya kisheria yanaendelea, lakini sisi kama familia jambo hili tumemwachia Mungu. Kilichotokea ni kifo cha mjomba yangu, kwa maana siku nimepigiwa simu majira saa usiku kwenye saa 7 saa 8 hivi usiku, saa hapa na saa alfajiri asubuhi, kwamba kuna jambo limetokea, mjomba kapigwa visu. Nilipokuja hapa nikakuta tayari ameshapelekwa hospitali, ameanzia nguvu kazi, baadaye akapelekwa zake Amana, na mtoto wa marehemu ndio alikwenda naye mpaka kule Amana. Baada ya kumkuta akanielezea tukio lilipotokea kwamba amekuja mtu, alipofika akampigia hodi alfajiri. Desturi ya mjomba wanakwenda kuswali asubuhi, walikuwa washajiandaa kwa ajili ya kuswali muda mwingine. Kwa hiyo alipomuita akatoka nje kwenda kumsikiliza, labda akajua ni mtu ambaye miongoni mwa watu wa pale ana shida. Lakini kwa bahati mbaya alipofika ule mtu akamwambia, nakupata bwana, wewe nimekufuata wewe mganga ukanitibie ndugu yangu pale kwa Mbiki. Akamwambia mimi sio mganga. Akamwambia hapana, wewe nimeambia mimi wewe ni mganga. Akasema hapana, mimi sio mganga. Kwa hiyo katika maelezo ya hapa na pale, ile bwana kuchomwa kisu kumpiga katika tumbo. Tena alikuwa anafanya kama vile mtu anatoa sida na kata ngozi mbuzi sijui sababu ameingiza, afa akawa anarudisha hivi kabisa. Kisha baada ya kuona tayari kamaliza kazi yake kamaliza, akatoka akaondoka. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akachukuliwa marehemu mpaka nguvu kazi hospitali. Nguvu kazi pale ikashindikana, akatoa transfer kupelekwa Amana, na Amana kukaa muda mrefu ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baada ya amefariki dunia.
Alhamisi ilikuwa tarehe 4, tumelala alfajiri, asubuhi nipigiwa simu kwamba mzee amepigwa kisu. Nikatoka nyumbani Nyeburu nikaja Nguvu Kazi pale. Nguvu Kazi nikaenda kuchukua PF3 Chanika. Nikaja na polisi mpaka pale Nguvu Kazi na PF3. Ati mzee anamhudumia ndani kule kwenye chumba cha dokta. Baada ya hapo mzee akazidiwa, tukachukua tukampeleka hospitali ya Amana. Maana tulifika Amana njiani mzee akafariki. Na tumeguswa na msiba wa mzee kwa sababu mzee alikuwa na ugomvi na mtu. Sasa tunaona ghafla tu mzee watu wamekuja wamemvamia wamempiga visu. Baada ya kuuliza naambia migogoro ya ardhi, basi ndio tumejua sisi. Kwa sababu mimi sikai naye mzee, mimi nakaa huku Nyeburu, yeye anakaa hapa, mimi sikai hapa. Kwa hiyo zaidi ya hapo mimi siwezi kujua.
Mimi naitwa Asha Idi Salehe, na huyo aliokufa kakaangu Salehe Idi Salehe. Alikuwa haumwi wala nini, lakini siku hiyo nimelala, mimi nakaa Magole, lakini siku hiyo nimelala, nimeamka kama saa 1 hivi na niko uwani naosha vyombo, nasikia mwanangu ananipigia simu, piga simu ananiambia, shangazi, baba amepigwa kisu, kwa hiyo yuko hospitali. Nikamwambia amepigwa kisu? Eh, kuna mtu amekuja asubuhi amemwita katoka kutoka ndo kampiga kisu, sasa yuko hospitali. Basi mimi pale pale nikachanganyikiwa, sikuchelewa tena nikaja. Sasa nikaenda kwa mdogo wangu ambaye dada yake naye anakaa Kivule, lakini anaumwa. Sasa tunapiga simu na ndo kuna mtoto wa mdogo wangu alikwenda, aliwahi kwenda kule, walipopigiwa simu akawa kule Amana. Sasa tunauliza vipi huyo mgonjwa mpaka sasa hivi vipi? Anasema mgonjwa ameshakufa, mjomba amekufa. Basi tukaanza kulizana pale, tukalia. Sasa nikaona sasa nitafanya nini? Mwenzangu yule anaumwa hakuweza kuja huku. Sasa mimi tena pale nikabidi nije huku. Nakuja huku tunakuta watu tele. Haya jamani, hebu niambieni sasa. Alikuja mtu asubuhi Akamwita Bwana Salehe, Bwana Salehe, naam. Akatoka. Kutoka namwambia, we Bwana Salehe, we mganga, mimi mke wangu anaumwa, twende ukamtibie, mimi nakaa kwa Mbiki. Akamwambia mimi sio mganga. Hapana, mimi nimeelekezwa wewe mganga, kwa hiyo twende ukamtibie mke wangu. Asema mimi sio mganga, alikwambia kama mimi mganga nakuongopea. Basi bwana yule sijui ndio chomoa kisu kumjeruhi, kakimbia. Sasa ikawa tumekaa tu tunalizana, sasa hatuna jinsi, mtu kesha kufa tutafanya nini?